Mwaka 2000 mpaka leo.
Miaka 26 mpaka sasa hivi sije kuona fullback wa kushoto kama Chadrack Isaka Boka. Na nina fact kwa sababu nikimwangalia jamaa dribbling yake, of course sije kumuona mchezaji ambaye ana successful dribbling kama Chadrack Isaka Boka. Anaweza kukimbiza mpira kutoka kwenye boksi lake mpaka kwenye boksi la mpinzani upande wa pembeni. Na sio hivyo tu, with accuracy. Na yani sijai kumuona Boka na kokota mpira na akaupoteza. Otherwise lazima anaenda kupiga cross. Kwa namna gani unavyoona ni mchezaji ambaye sio rahisi kupoteza mpira. Yaani ukiona amepoteza mpira basi amefika mwisho amepiga cross. Huyo ndo Boka. Lakini wachezaji wengine wote fuatilia tu, Lomalisa, Mohamed Hussein, kuna muda utaona anakokota mpira, hawezi kuvuka hata mstari wa katikati, atapiga back pass, lakini Chadrack Isaka Boka akichomoka amechomoka. Kwa hiyo for me tangu ligi imeanza, tangu mwaka 2000 nashuhudia, sijajua huko nyuma. Mpaka sasa hivi mimi naamini kwamba Chadrack Isaka Boka ndo fullback mzuri kuwahi kumuona mimi tangu naanza kutambua mpira.
Chadrack Isaka Boka ndo fullback mzuri Kwa hiyo ukimkompea Chadrack Isaka Boka na Joyce Lomalisa, kwako Boka namba 1.
Boka kwangu mimi kiboko.
Hatari kweli kweli. Kwako Katalambula Yusufu, Chadrack Isaka Boka. Na hapo unakutana na Joyce Lomalisa, waziri wa raha.
Yeah.
Yes, nani bora kwako?
Lomalisa ni bora. Tena far better.
Joyce Lomalisa.
Kamzidi pakubwa sana.
Yaani ndio tunataka tusikie hayo yapi?
Yes, cha kwanza Lomalisa ni tunasema ni aina ya beki ambaye anacheza mpira wa kisasa, kwa maana beki ambaye anao uwezo wa kumruhusu winga wake aingie kati alafu act kama winga. Kwa maana ni mzuri sana kwenye kupiga cross, na ndio kitu ambacho tunampima fullback, kwa maana kufanya rana ama success ambazo amezungumza yeye kwenye dribbling, alafu mwisho una nani finishing yako na kwa mbovu haina faida. Kama wewe ni beki mzuri ambaye unaweza ukadribble ukafika hadi mwisho alafu finishing yako mbovu, una faida gani kuwa katika hilo eneo?
Lakini akiendelea hapo ukiangalia kazi mama ya fullback ni nini?
numbers,
Kuzuia.
Na hawa tunaita ni modern center.
Na kwenye kuzuia Shadrack ana madhaifu mengi sana kwenye kuzuia.
No, yani upande wa Chadrack Isaka Boka tangu ameanza kucheza hajakuwa na madhaifu hayo watu wanaomzania. Sijai kumuona amefanya direct makosa moja kwa moja na kusababisha timu labda kupoteza. No, lakini ukimwangalia Lomalisa na fullback wengine tunaona makosa yao ya moja kwa moja.
Shadrack hajawahi kuwa na makosa
ya moja kwa moja kabisa kwamba hili ni kosa la Shadrack. Mimi sijai kuona.
Labda tunaangalia mpira tofauti.
Hapana, kwa sababu Chadrack Isaka Boka ni mchezaji kwa speed yake mabeki washambuliaji wengi au wingers wengi walikuwa wapendi kukutana na Chadrack Isaka Boka kwenye kukabana naye one on one. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana one on one. Na kazi mama ya beki ni kuzuia tu peke yake. Haya mengine ni advanced kwa sababu hawa jamaa zamani kabla hawajakuwa advanced walikuwa ndio ma center half. Baadaye tukaona wakatanuka, wakatengeneza fullback hivyo. Kwa hiyo for mimi naamini
Uliwahi kumshuhudia Mbuyu Twite?
Mbuyu Twite. Mzee wa kurusha mpira. Sana nisha kumshuhudia.
Chadrack Isaka Boka amemzidi nini Mbuyu Twite?
Chadrack Isaka Boka of course nimetoka kuainisha hapa sasa hivi. Kwa mfano kwenye kuzuia one on one, Chadrack Isaka Boka huwezi kumpita kirahisi one on one, kwamba yani winga na Boka hivi mpishane huwezi kumpita, mkimbizane hivi huwezi. Lakini Mbuyu Twite of course, Mbuyu Twite ukimwangalia kwanza hawezi kucontrol upande, kudominate upande, yani kutoka chini kwenda juu Mbuyu Twite hana hiyo pumzi. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye limited space, katikati ameishia basi. Lakini ukimwangalia Chadrack Isaka Boka anaweza vyote kakupa hivi. Kwanza speed yake tu kukimbia ule upande mzima, ndo modern center backs au fullback wa kisasa tunawahitaji, kwamba upande wa kushoto wewe kama ni fullback lazima uutawale. Na ndio maana winga, wewe angalia mawinga ambao wanacheza dhidi ya Chadrack Isaka Boka wanakula good time tu kuzuia wazuii. Yaani upande ambao Boka anacheza, muangalie winga wake. Hana haja kuzuia kwa sababu kuna mtu nyuma anaweza kaifanya kazi yake kikamilifu, kwa maana akapanda na akashuka. Kwa hiyo ukimwangalia Mbuyu Twite ni beki ambaye alikuwa yuko limited sana. Yaani eneo la katikati tu amefika pale, hawezi kwenda mbele, na siamini kwamba hata kama Mbuyu Twite cross anajua kupiga.
Mbuyu Twite, mchezaji ambaye ana historia kubwa kweli kweli kwenye ardhi ya Tanzania. Alitakiwa na klabu ya Simba akaenda kutua Yanga Afrika. Tali kweli kweli. Bana, hawa ni wachambuzi kwa maana ya Nalinga Mfaume na Katalambula Yusufu juu ya Chadrack Isaka Boka na Joyce Lomalisa, nani bora kwao. Kwa nini nimeanza hivyo? Utakwenda kutuelewa vizuri juu ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumza kwenye upande huu wa tetesi. Nafikiri Katalambula Yusufu umeridhika kile ambacho amekizungumza Nalinga Mfaume kwamba Chadrack Isaka Boka ni bora kuliko Joyce Lomalisa, wote wakiwa kwenye ubora.
Mimi sijaridhika.
Hujaridhika. Kwako bado Joyce Lomalisa Mutambala ni bora kuliko Shadraki Isaka Boka.
Lomalisa ni bora. Yeah, na hata kama sasa hivi itatokea nafasi kurudi kwa Lomalisa kubaki na Boka, Lomalisa anarudi.
Lomalisa
Anarudi na anacheza vizuri sana.
Kweli?
Ni hivyo.
Na katika hili nikiongezea hapo,
Zimbwe akiwa fiti achezi Shadrack Saka Boka.
Okay.
Yeah.
Kwa maana Zimbwe Junior akiwa fiti.
Achezi.
Lakini Zimbwe akiwa fiti na Lomalisa akiwa fiti.
Lomalisa anacheza.
Hapo sasa tunaweza tukaingia katika mjadala.
Lomalisa anacheza.
Kwa sababu Shadrack Saka Boka amfikii Zimbwe.
Okay.
Sasa ukiniambia kwamba yeye hajawahi kutokea beki kama yeye na hapati nafasi mbele ya Mohamed Hussein.
Of course, yani it depend kama mwalimu ndio Katalambula ndio mwalimu, hawezi kumpanga Boka, lakini tukiacha mpira uongee, of course Boka kwangu mimi anapata nafasi.
Ingia kwenye changamoto. Haingii.
Yaani tuseme tuweke fact mezani. Lakini kama
Pale pale kwa upande wa Young Africans anapata nafasi mbele ya Zimbwe.
Hapati.
Anapata nafasi mbele ya Zimbwe.
Hapati.
Yani nafasi mbele ya Zimbwe.
Yaani tutoe kocha mimi na kocha yeye. Kocha alikuwepo Young Africans, Mohamed Hussein yupo fit anacheza.
Ndio maana wote Yaani hao makocha ambao wanamweka nje wamefukuzwa wako wapi?
Shadrack anacheza.
Yaani kocha ambaye
Huyu aliyekuja Zimbwe si injured?
Subiri.
Sasa anarudi injured. Utaona nani ata.
Kocha ambaye Makocha wote waliomweka Boka nje wamefukuzwa.
Shadrack aweze kufua dafu.
Makocha wote
msimu huu Wote wamefukuzwa.
Nalinga. Nalinga.
Bana, kwanza ni mashabiki wenyewe pia wanajua nini hasa ambacho bora. Wachambuzi mmezungumza. Nataka nimsikie mzee Kadege kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Kadege Master Shibobo, uko vizuri eh?
Anamshukuru Mungu.
Uzima upo.
Salama kabisa.
Sawa. Mimi nataka pia nisikie kutoka kwako baada ya Nalinga Mfaume, yeye ni mchambuzi pamoja na Katalambula Yusufu. Wao mitazamo yao imepishana kati ya nani bora kati ya Shadrack Saka Boka, Mayday Mayday pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala. Unaelewa vizuri eh? Kwako wewe, hawa wote ni wachezaji ambao mmoja bado yuko pale Jangwani, lakini mwingine alihudumu Jangwani. Kwako nani bora kati ya Lomalisa na Shadrack Saka Boka?
Unajua ndio maana katika mjadala wote huu mimi nilikuwa nasikitika tu. Yaani nasikitika tena sana. Yaani Nalinga kuto kujua kwamba Lomalisa ni mtu hatari. Mimi nilipotoka Lomalisa mimi nilichanganyikiwa. Na sio mimi tu. Hata kama mashabiki wapige simu hapa, utasikia tu wanavyolalamika kuhusu Lomalisa.
Lomalisa Mutambala.
Yule mtu alikuwa na vitu vyote. Ana control, ana nguvu, anapiga cross kwa wakati, anajua cross inakwenda wapi, cross ya kufunga, cross imfikie nani. Wewe bwana, jamaa alikuwa na kipaji yule. Nimekupeka katika mabeki wote waliobaki Yanga mpaka Mtanzania mwenzetu Mohamed Hussein hakufika kwa Lomalisa.
Kwa mabeki wa kushoto.
Kwa mabeki wa kushoto hawakufika, nimekwambia.
Hakuna
Na Yanga toka ile mimi nimeshaona mabeki wa kushoto kutoka Yanga wengi wengi kweli kweli.
Ndio.
Toka miaka ya 90 huko. Lakini hawajawahi kumpata kama Lomalisa.
Lomalisa Mutambala.
Yule mtu ni mtu hatari kweli kweli yani. Na ndio maana nilikuwa nasikitika muda wote kwamba kwa nini Nalinga anashindwa kuelewa kwamba Lomalisa ni mtu hatari.
Na kwa kumuongezea hapo Mzee Kadege, mbali na vyote ambavyo tunavizungumza kwa sababu ni mitazamo yetu, lakini kikubwa zaidi ambacho Lomalisa na mzee Shadrack Saka Boka, cha kwanza ni experience, cha pili ni consistency. Lomalisa alikuwa na consistency, lakini Shadrack Saka Boka hana consistency. Ndio maana unaona kuna mechi zingine huwa zinampalia. Na mbaya zaidi pia kitu ambacho anacho Shadrack Saka Boka, haziwezi mechi kubwa. Angalia mechi nyingi kubwa amekuwa na madhaifu sana. Unakumbuka mchezo dhidi ya TP Mazembe, alisababisha makosa mengi sana, penalty na kadhalika. Kwa hiyo ni aina ya beki ambaye sikatai ni ngumu kumpita, lakini akikutana na winga ambaye yupo vizuri sana ni rahisi sana kumtoa mchezoni. Kwa hiyo kwangu mimi tunahitaji experience, tunahitaji beki mwenye consistency, tunahitaji beki ambaye kama mawinga atafeli basi atakuwa mzuri sana katika kutengeneza nafasi. Kwangu mimi Lomalisa ni bora kwa Shadrack Saka Boka.
Bana, Joyce Lomalisa ni bora.
Yaani hakuna mfano.
Mlinga Mfaume.
Zidi mbali.
Sikia hayo mambo.
Of course mimi nimeyasikia. Mi of course mtazamo wangu utabaki pale pale. Nimesikia Mzee Kadege akiwa anazungumza vizuri sana kwamba kwake yeye anaamini kwamba Yanga tangu miaka hiyo hawajawahi kumpata kama Lomalisa. Na ni kwa sababu Lomalisa hayupo. Unajua mashabiki wa Yanga na baadhi ya watu wanazungumza ni kwa sababu tu Lomalisa kaondoka, lakini Lomalisa alikuwa na madhaifu mengi sana, ndio maana hata kikapelekea Young Africans kuweza kumtoa.
Kwenye klabu yao. Yaani angelikuwa ni mchezaji mzuri, si ndio ile kina Bacha, kina Nzengeli, kina Lomalisa Nzengeli na wachezaji wengine. Lakini wao kina Nzengeli wamebaki, Lomalisa kaondoka.
Sasa kubaki na kuondoka hiyo sio fact kwamba mchezaji ni mzuri au mbaya, kwa sababu wapo wachezaji wengine pia wameondoka. Kila mchezaji ameondoka kwa lake. Lomalisa ameondoka kwa sababu alipata ofa. Mbona Mayele kaondoka? Ni mbaya.
No, hakupata ofa.
Lomalisa amepata ofa Warabuni. Labda kama ufuatilii.
Ngoja kwanza. Lomalisa mpaka anaondoka, alikuwa malizana na Yanga. Yaani hakuuzwa kama kina Mayele.
Hakutaka kuongeza mkataba.
Nakwambia na Yanga Africans Haiwezekani.
Wachezaji wengi wameondoka. Yaani mchezaji ukiondoka ndo mbovu.
Ngoja kwanza. Juzi tuliona Young Africans wamemuongeza Pacome.
Aucho mbona kaondoka?
Ngoja kwanza. Tumemwona Young Africans wamemuongeza Pacome mkataba. Na alimaliza mkataba wake. Young Africans wakamuonga. Kwani Pacome alikuwa na ofa? Alikuwa na ofa, lakini Young Africans wakamng'ang'ania kwamba Pacome ni mchezaji mzuri.
Vipi kwa Khalid Aucho? Vipi kwa Khalid Aucho?
Khalid Aucho na Young Africans walishaachana zamani. Yaani walishashindwana.
Hata Lomalisa alikuwa amemaliza.
Hawakumaliza kiivo kwa sababu Young Africans walimuona ni mchezaji ambaye hawasaidii, ndio maana amemwacha.
Ah, sio kweli.
Angelikuwa ni kama Pacome. Kwa mfano, nimekupa mfano mdogo.
Sio kweli. Ah, sio kweli.
Pacome amemaliza mkataba Yanga, wakamuongezea.
Sio kweli.
Nalinga Lomalisa, sababu ya kuondoka Lomalisa lazima unataka uitambue.
Sio kweli.
Lazima uijue.
Ndio.
Lomalisa sio kama Yanga walitaka yule mtu aondoke.
Ndio.
Lakini Lomalisa alikuwa anataka mkataba usipungue miaka 2 na kuendelea. Sawa, wakati huo pia akapata ofa huko Arabuni huko.
Sahihi.
Kwa hiyo Yanga walipoona wanataka kumpa mkataba mwaka mmoja. Na hela yenyewe ni ndogo. Yaani ofa ile ni ndogo.
Kabisa.
Ndipo Lomalisa alipoondoka, lakini anaondoka Lomalisa, Yanga wanajua kabisa ile pengo halitaweza kuzibika.
Okay.
Wanajua kabisa.
Wakati anaondoka Joyce Lomalisa Mutambala.
Wanajua. Klabu nzima mpaka mashabiki wanachama wanajua.
Yaani kesi yake ni kama kesi ya Fabrice
Luamba Ngoma wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Na Wakongo wengi wapo hivyo. Kwa sababu walikuwa wanataka mkataba miaka 2, lakini mezani uwepo mkataba wa mwaka mmoja ambao pesa yake ilikuwa nyingi na ilishindwa ku afford, ndio maana wakaachana. Kwa hiyo mchezaji kuachwa sio kwamba ametokea nini nini, hapana, wameshindwana.
Okay.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumeanza kuchangamka ama kuchangamsha kidogo juu ya Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Chadrack Isaka Boka, nani bora ndani ya mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Lakini umepata kusikia na wewe unaweza kudrop comment yako hapo ukatuambia nani ni nani na nani bora zaidi ya mwingine kati ya Lomalisa pamoja na Chadrack Isaka Boka. Sasa point yetu ni kwamba bana, ziko taarifa zinaeleza ya kwamba Chadrack Isaka Boka huenda na yeye akamfuata Joyce Lomalisa Mutambala kwa maana ya kuondoshwa ndani ya kikosi hicho cha wananchi mwishoni mwa msimu huu, na Young Africans iko tayari kutafuta mlinzi mwingine wa pembeni. Mengi yanazungumzwa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa juu ya Chadrack Isaka Boka ni kwamba kwa sasa amekuwa ni mtu wa benchi muda mrefu kwa maana majeraha yanamwandama, lakini pia wameona ni vyema watafuta beki mwingine wenye vitu tofauti na kumzidi mwamba Chadrack Isaka Boka. Nianze kwako Katalambula Yusufu. Uniambie baada ya haya yote nini hasa ambacho wewe unakiona kwa Young Africans? Je, ni nyakati sahihi za kumwacha pia Mayday Mayday ama Yanga wanastahili kuendelea naye?
Ni tunaweza tukasema kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja, lakini timu ili iwe bora inabidi huwe na wachezaji bora ambao hawatofautiani sana. Kwa hiyo katika hilo nawapongeza Young Africans kwa kuweza kuwa na Chadrack Isaka Boka, lakini kwa wakati huo kuwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini sasa shida ndio inakuja kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja, ndio hapo unaanza kuona kwamba kila mchezaji anahitaji kupata nafasi kuweza kucheza. Hapo ndipo unaona sasa wanaanza kujichuja, mchezaji mmoja labda anaweza akataka kuondoka. Lakini kwa issue ilivyo ni kwamba nafikiri majeruhi ndio sababu kubwa ya Young Africans kutaka kuachana na Chadrack Isaka Boka. Tumeona mechi ya mwisho ambayo imepita wote walikosekana. Eneo lile akaenda kucheza Yao Kouassi Attohoula ambaye amezoeleka kuwa ni fullback wa kulia, akaenda kukaa katika hilo eneo. Kwa hiyo mchezaji akishakuwa injury prone ni ngumu sana kutoboa katika hizi timu mbili, kwa maana kumvumilia mchezaji na kuwa ngumu. Otherwise kama atakuwa na kitu cha ziada ama atakuwa na mkataba mgumu kuuvunja, ndio unaweza ukabaki naye. Kwa hiyo kama Young Africans Wanaachana na Chadrack Isaka Boka. Kwangu mimi sioni kwamba wanaenda kupoteza kitu kikubwa ukizingatia yupo Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia itawafanya pia Young Africans waweze kutanua wigo kwa wao kuweza kusajili wachezaji wengi wa kigeni. Tumeona Simba uwepo wa Mohamed Hussein Zimbwe uliwasaidia pia wao kutofikiria zaidi kuchukua beki kutoka nje. Kwa hiyo kwa Young Africans pengine labda wanataka kuapply kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi nilitarajia pia kuona Chadrack Isaka Boka ataondoka kwenye kikosi cha Young Africans tangu nilivyoona kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu niliamini Zimbwe anaenda kuwa chaguo namba 1 katika kikosi cha Young Africans.
Haya bana, Young Africans walivyo kamilisha usajili Katalambula aliamini kwamba ndio mwisho wa Chadrack Isaka Boka, lakini taarifa zinaeleza mwishoni mwa msimu huu Young Africans na Chadrack Isaka Boka watakwenda kutupiana vilago vyao rasmi. Narejea kwako Nalinga Mfaume kama mchambuzi wa kabumbu.
Ndio.
Ujio wa mwamba huyu mwite Mohamed Hussein Tshabalala unamuondosha kwenye kikosi Chadrack Isaka Boka. Je, ni maamuzi sahihi kwa Yanga ama bado Young Africans itakuwa wamekurupuka kwenye maamuzi haya ambayo wanakwenda kuyafanya?
Of course, unajua kinachomuondosha Chadrack Isaka Boka kwenye kikosi cha Yanga kwanza ni Young Africans wameamua ku budget, yani kufanya budget kwenye kikosi chao. Unajua unavyokuwa na material ya Mohamed Hussein afu unakuwa na material ya Chadrack Isaka Boka at the same time. Of course ni wachezaji wote wale wanaweza kukupa the same thing kwenye nafasi ile ile. Kwa hiyo ukimwangalia Boka ni mgeni, umeelewa? Kwa requirement zinakuwa nyingi, mara work permit, mara hivi, mara kile, mara mshahara kidogo unaweza kuwa mkubwa na vitu vingine, sehemu ya kukaa na nini. Lakini unapokuwa na mzawa kwanza, mzawa hakulimit sana kwenye nafasi nyingine za, kwa mfano unapokuwa na mabeki wawili, kwa mfano Boka ni mshambuliaji, ni fullback wa kushoto, si ndio? Kwa hiyo afu ni mchezaji wa kigeni, kwa hiyo anaenda kulimit namba kwenye usajili wa wachezaji wa kimataifa, umeona? Kwa hiyo unapokuwa na Mohamed Hussein ni mzawa ambaye anaweza akakaribia kidogo kwa Boka, unaweza ukamwacha Mohamed Hussein peke yake, umeona, ukamtoa Boka ili mradi upate replacement sahihi kwenye maeneo mengine, kwa sababu eneo la fullback liko secured kwa mchezaji mzawa, na ndo hizi timu zinahitaji hivyo. Yani kwenye maeneo kwa mfano fullback, mabeki wa kati na sehemu zingine ndogo ndogo ambazo sio za maamuzi kwenye mpira wa miguu zinahitaji wachezaji wazawa ambao hao wachezaji wanaweza wakacheza vizuri ili iweze kukupa favor kwenye maeneo ya mbele, kwa sababu kwangu mimi kwa mfano ningekuwa mimi, maeneo ambayo labda ningeweza kuleta wageni ni maeneo labda ya ushambuliaji, kwa sababu kule kunahitaji akili kubwa sana. Kwa mfano viungo washambuliaji, viungo wa ulinzi, mawinga, kupata wageni kidogo ambao wana exposure na wana experience kubwa na wamecheza katika level ya juu kidogo inakuwa na nafasi kuliko kuwa na mabeki wa kigeni ambapo hata hayo material unaweza ukayapata hapa kwetu, umeelewa? Kwa Young Africans wanamuondoa Boka si kwa sababu labda majeraha, kiwango na nini, no, ni kwa sababu tu ya kulimit tu kwamba tuna mchezaji mzawa anaweza akafavor. Kwa hiyo kuliko kutumia pesa za ajabu ajabu ku waste money, umeelewa? Bora tu tuweze kumtoa tubaki na Mohamed Hussein, tusajili sasa, tutumie turufu yake ya ugeni kusajili katika maeneo mengine. So mimi kwangu mimi nikiangalia kwa akili ya kawaida, hata angekuwa na perform kwa kiasi gani, yani hata angekuwa ndo ana outstanding performer au ana kiwango kikubwa zaidi ya nani, kwangu mimi bado ningeamuru kwamba Young Africans waachane naye, kwa sababu kwenye ile position yuko mzao anaweza kacheza vizuri. Tunaamini kwamba Mohamed Hussein kwa sasa hivi kwa mabeki wa ndani, of course ni tunasema exceptional, kwamba hakamatiki Mohamed Hussein, of course hata mimi nakubaliana na hilo. Kwa hiyo for me what is good, na walichelewa tu kumtoa, nadhani hata dirisha dogo angeachana naye tu mapema.
Haya, Kadege Master Shibobo, na wewe mtazamo wako kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, taarifa ama tetesi zinaeleza huenda wakaachana na Chadrack Isaka Boka beki wa kushoto kwa sababu anaamini Mohamed Hussein anaweza kuwapa kitu kizuri na kama watamwongezea nguvu basi upande huo hautahitaji tena huduma ya Mayday Mayday Chadrack Isaka Boka. Kama mwanachama na shabiki, mtazamo wako kwa vipi kwenye jambo hili kama likitokea? Hizi ni tetesi, Yes.
sio kama likitokea. Yaani mimi nilikuwa na uhakika 90% kwamba Boka anaondoka.
Okay.
Kwa sababu Yanga sasa hivi hawafikiri tena ligi za ndani. Si makombe ya Mapinduzi, sio ligi, sio nini. Hii kwa kikosi cha Yanga haina mpinzani, inachukua tu.
Okay.
Lakini Yanga inataka kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Ndio lengo.
Ndio.
Kwa sababu Yanga toka anzishwa mwaka 1935 huko. Halijai kuja kombe la Afrika hapa.
Ndio.
Sasa watu wamekaa wamejitathmini kwa ukubwa huu ya Yanga.
Kwa sababu gani mpaka inakuwa hivi? Na Boka au Shadrack Boka uwezo wake ndio umeishia pale, hana kipya tena cha kutufanyia sisi Yanga.
Okay.
Lakini wa kweli. Kwa ligi za ndani atatusaidia.
Sawa.
Lakini kama mchezaji wa kimataifa kwa gharama alizosema bwana Nalinga, inatakiwa awe na kitu zaidi ya pale ambacho ndo hana, kaishia pale. Na ukimwangalia Mohamed Hussein kama unakuja kitaalamu kabisa, kwa sababu sasa mpira tumecheza. Sawa. Ukimweka Mohamed Hussein na Shadrack Boka sasa hivi Boka ana nafasi.
Okay.
Wakati anatumia gharama kubwa. Kwa hiyo huyu lazima atupishe ili aje sasa kuja kumpa changamoto Mohamed Hussein. Ili tukaenda kwenye ligi ya mabingwa sasa. Wote atakayekaa pale huna wasiwasi.
Okay. Mambo yanakuwa mazuri.
Atakuja mtu fullback wa kushoto ambaye tayari atakuwa kama Lomalisa kwamba ana kitu cha juu cha kuweza kumchanganya au kumletea ile chatu wanasema au kumboost Mohamed Hussein kwa huyu bwana leo kuja anaweza kuchukua namba moja kwa moja. Ndio lengo la Yanga. Yanga mwaka huu nakwambieni tena, mimi nakupeni za ndani au siri, nikiwa kama mwanachama wa Yanga. Yanga wanataka kusajili kikosi ambacho kitakwenda kupambana na Mamelodi Sundowns, kupambana si na El Hilal, si na nani na yani timu zile kubwa mnazijua, sijui Wydad nani, kwenda kuweka bato ambapo hata nyinyi mtajua kwamba sasa Yanga imekuiva. Lengo ni kuleta kombe la Afrika hapa. Ndio maana tunaondoa wachezaji ambao tuseme sijui uwezo wao umeishia pale. Wengi watatupisha, sio huyo tu. Wengi watatupisha.
Sawa. Bana, sawa, nimekupata vizuri na nimekunyaka vizuri kweli kweli Kadege, juu ya mjadala huu mkubwa kweli kweli wa Shadrack Isaka Boka kuondoshwa ndani ya dirisha kubwa kwenye timu ya klabu ya Yanga. Taarifa ndivyo ambavyo zinaeleza namna hiyo, na taarifa hii bwana inafanya tutamatishe.